Toxic people, kujeni hapa. Mumenifanya leo nifanye video ni wa address nyinyi watu. To my fans, first of all, I'm sorry I've not been uploading videos for like 3 days. It's been 3 days. By the way, sikuwa nasikia poa. So that's why niliamua like, let me take a break. Alafu ndo nirudi after nime recover. So sijakuwa poa, lakini tumekuwa tukipatana na wengi wenu hapa online and some of you wamekuwa wakinijulia hali. Thank you, you people. You are so amazing to me. Nawapenda sana. Ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel. My good name is Felcia and the channel you are watching, it's PMNTV1. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while and you have realized that you haven't subscribed to my channel, please take a second, you click that subscription button, then you turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube yenyewe inakutumia notification. I told you, you don't have to get yourself tired. You don't have to stress yourself. Once you have subscribed and you have turned on the notification bell, the rest, you leave it to me. So, guys, by the way, I'm not happy at all. Na sijasikia poa vile, but I'm not really happy at all. Sijafurahia. Sijafurahia. We are living in the 21st century, almost 22nd century. But what some of you people mnafanya si poa. Si poa. Everything ina shift to online. Kila kitu inarudi online. Na online, let me tell you, I will always remind you that online doesn't forget. Anything that you post on social media, anything that you comment on social media, remember, haisauliki. Huwa inabaki hapo. The coming generations, your generations will come to watch whatever you did hapa online. Itarudi kuiangalia na watakuwa zile za huu, kumbe huyu ni shosho yangu alikuwa zile hizo enzi za kitambo hivi ndo alikuanga anafanya. Huyu ni mzazi wangu, huyu ni mama yangu, ama huyu ni baba yangu alikuanga anafanya hivi. So there is something I'm not happy with. There is a time mama ya demu wa Facebook waliposta video, then akakuja kuokotwa. Mama yake baby aliposta video, then wakakuja kumuokota, oh siku hizi unaringa, oh sijui nini nini. And baby had to come online wafanye video, wakafanya yeye, Fiki na mamake demu wa Facebook. Wakafanya video ile time mamake alikuwa anasema like, hii ni neema ya God. Ni Mungu amenifikisha hii place yenye amenifikisha. Ni Mungu ametuwezesha tumefika mahali penye. Hii ni baraka ya Mungu na kila mtu ako na baraka zake na kila mtu ako na time yake. Ikifika God atakubless. So it's just a matter of time. Just do your part and the rest you leave it to God. That was how mama Akedemu wa Facebook said. Hivyo ndo alisema. Sijui kama you can remember that nini. Kama mnakumbuka mniambie hapo chini kwa comment section. This reminds me of a live interview yenye kwa Obinna TV Extra. Was it an interview with Evelyn Njeri ama nani yule? Obinna akisema like iki happen like amepata mtoto mwingine haezi mleta kwa hii social media. Why? Because social media imekuwa very toxic. I think this is the reason as to why even Oga Obinna hapendangi hajaeka wazazi wake online. I think even sometimes huwa anajiuliza mbona hata watu hii nimewaeka huku. Juu let me tell you something. Kwa interview ya Obinna wakati ali host commentator, there is a comment alisoma kutoka kwa fan. Na huyo fan alikuwa anasema host hana shingo. He was referring to commentator. Ilikuwa ni jokes tu, Obinna akacheka. Hiyo kitu acha Obinna aenda akaiposti kwa TikTok account yake. Ile matusi yenye ilikuwa huko. Ile matusi ilikuwa hapo. Zile insults zenye zilikuwa hapo. Even kuna mwanamke alikuja akasema ati Obinna anaongea hivyo na sijui mtoto wake. I think the woman was referring to Lola.
I had to reply to that fan nikamwambia like, Na si unavuka boundaries? Hii ni vita ya wazazi. Why are you involving the kids ndani? I had even to go to her inbox nimuulize like, si mko na machungu? Imagine the person mwenye alikuwa interviewed hakuwa na issue yoyote, hakuwa na issue yani hakuwa na issue yoyote kuhusu hiyo nini, hiyo joke. But you people mnachukulia vitu zingine serious. You have gone further kutukana mpaka even baba ya demu wa Facebook. Hamuogopi laana? This is a man of God. Ni bishop. Ni bishop ama ni reverend? By the way, I don't know the difference between a bishop and the reverend, but I think baba ya demu wa Facebook is a bishop. He's a man of God. Yaani mumeenda mbali, mmevuka mipaka, mmevuka boundaries mpaka mnaenda kutukana baba ya demu wa Facebook. Si demu wa Facebook mnatukana. Si basi kama mnatukana demu wa Facebook mtukana yeye peke yake. Why are you involving in even the parents? Acha niwaambie mimi sahii tukakuwa na vita na mtu, I can't involve the person mwenye tuko na vita na yeye, na I can't involve wazazi wa huyu mtu mwenye ako na vita na yeye. Sijasema niko na vita na mtu, but I don't think it's necessary. I don't even think kama kuna anybody mwenye demu wa Facebook amekosea, mnamwokota hivi, mumeenda mpaka kwa siblings wa demu wa Facebook, mmerudi kwa wazazi wake, even those people wenye anawak na wao. Mulisikia baby akiaddress kwa nini kwa Umbea recap ya Wednesday, ya Wednesday. Mulisikia akiaddress ile issue eti watu walienda tena kutukana Funny Jack after MC Eddie ameenda South Africa. Mbona mko hivyo? Why you so toxic? Hii mitandao imekuwa toxic siku hizi, yani siku hizi unaenda kusonga hivi unarudi umesikia huyu amefanyia huyu hivi, huyu ametukana huyu hivi, huyu amefanya mpaka una Kitu chenye nimekuja kusoma tangu demu wa Facebook aachilie nyumba yao kwa mtandao hivi. Yaani ile siku yenye aliachilia, that's when the hatred ilitokelezea. That's when huyu msichana alianza kuokotwa. Ati yo unajengea wazazi hao, si ujijenge kwanza. You people, watu tunatokanga nyumbani kubadilisha nyumbani. Unaweza kosa kuibadilisha nini completely, but kale kachange kadogo huwa kana motivate mtu mwingine. Mnakumbuka demu wa Facebook akisema the people wenye walimmotivate even to work hard, hard ndo ajengee wazazi wake nyumbani. They are mademu wa Gulf. This is a very young girl trying to make it in life. Mnamuokota. This girl is inspiring so many people outside here. Watu wenye wanaona like wamefika mwisho. When I listened to Demu wa Facebook story, I said this is a real inspiration. It motivated me. Personally, ili motivate nikasema like, If this is Demu wa Facebook who has come from this far to this particular time where she is right now, and wherever she's heading to, it's far. Mbona nyinyi mnachukia huyu msichana? My grandma always tells me like, the enemy of progress ni jealousy. Wivu ndo enemy of progress. Wivu ni adui wa maendeleo. The moment unaona mtu mwingine anasonga hivi step moja alafu unasikia wivu ndani yako, that's when unaanza kufungia baraka zako pia wewe. Furahia, celebrate other people's success. Ndo pia yako inakuja haraka. Learn to appreciate other people's hard work. Demu wa Facebook ni kasichana kadogo, ni msichana mdogo. I think she has not even reached 25. But look at what this girl is doing. But you people, watu wengine wa mama wengine mko even over 40. You have not achieved whatever this girl, even a quarter of what she has achieved. But mko na guts, mko na energy ya kuwatukana, kutukana even the parents. Huh? There is a There is a story in the Bible. I don't know. Is it Elisha? Elisha alikuwa anaenda, sijui alikuwa anatembea, alafu akapatana na vijana watatu ama wanne, wakamchekelea vile alikuwa amezeeka. Do you know what happened to those people? Hao vijana watatu? You people look at the people wenye mnachoki na wao. Angalia watu wenye mnafanyia jokes. Angalia watu wenye mnatukana. Kwanza, there is nobody who deserves to be insulted. Hakuna mtu mwenye anafaa kutukanwa. Hakuna mtu mwenye, hey, hii mitandao. Lakini mnajua hiyo matusi vile huwa ina cost maisha ya mtu. Mtu unaamuka hivi siku moja unapata umetukanwa. Na ukiangalia chenye umefanya unatukaniwa, unashindwa kuiona. Kama mtu amefanya makosa, muokote ile ya kumrekebisha. Lakini sasa hapa nikiangalia mama ya demu wa Facebook amefanya nini? Eti jua anaposti nyumba yenye msichana wake amemjengea. Kids are blessings, and that's one way how demu wa Facebook has blessed her parents. Huh? There is another lady who really inspires me so much. When I watched her story, msichana anaitwa Princess Diana. Princess Diana Nyaboke. Pia huyu msichana wakati nimeishi nikimfuatilia for a while. Nimeishi nikimfuatilia nayo, si eti for a while. Nimeishi nikimfuatilia. So this girl did the same thing yenye demu wa Facebook alifanya. Now let her get back to Kenya. Nimeona zile matusi msichana pia yeye anatukanwa. Mnatakanga watu waendelee kuparara. Mtu akiparara hapo mnasema oh, ameparara, hataki kujituma. Si utoke hapo ujitume, ufanye kazi upate something. Mtu akijituma, akianza kusucceed, kuprogress, pia hiyo inawauma. Mko wapi? Mko wapi? It's either you are cold or you are hot. Hakuna cha kukua warm, it look warm ati uko hapo katikati. There is no standing in between. It's either you are positive or negative. Hakuna kukaa hapo katikati. You people, whatever you are doing, it's wrong. Achaneni na siblings wa huyu msichana, achaneni na wazazi wa huyu msichana. Acha wakae kando. I saw another comment somewhere eti wazazi wa demu wa Facebook watoka online. Watoka online waende wapi? Kwani online iko na specific people who are supposed to be there? Na kuna wenye hawafai kukaa huko. You people, to be honest, to be sincere, I'm not happy. From deep down my heart, sijafurahia. Sijafurahia. You haters, sijafurahia. Let's learn to celebrate other people's success. Let's learn to celebrate other people's achievements. Kama kuna mahali penye amekosea, muokote ile ya kumrekebisha. Even baby alisema kwa hiyo ako na mafans wake wenye huwa wanamuokota ile ya kumrekebisha, pia yeye akienda kukaa chini anaona like hapa nimekosea. Lakini in this case mimi sijaona mahali penye huyu msichana amekosea kujengea wazazi nyumbani. Hiyo ndio makosa yake. Wazazi kujengewa nyumbani, hiyo imekuwa ni makosa, so mnaokota wazazi. These parents are enjoying the fruits of their gombs. Mama demu wa Facebook ana enjoy the fruits of her gumb. The dad ana enjoy the fruits of his hard work, yenye the effort aliput kuraise huyu mtoto ama watoto. Let's style up. You people give me your honest opinion hapa chini kwa comment section. But honestly, I'm not happy. Na kama huja subscribe kwa hii channel, please give this video a thumbs up, then you subscribe, you like, you share, and don't forget to turn on the notification bell. Bye bye until next time. Let's change for the better. Bye bye.